Na burudani. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya timu ya Simba Zakaria Hans Poppe amesema hawana mpango wa kumsajili mchezaji Yusuph Ndikumana wa timu ya Mbao FC kutokana na kushindwana na wakala wa mchezaji huyo ambaye kwa sasa yupo nyumbani kwao nchini Burundi. Zakaria Hans Poppe anasema alienda nchini Burundi kwa biashara zake na si kumfuata Ndikumana kama ambavyo wakala wake amekuwa akilalamika.
Bado unamtumia agent wako nani Kadito? Akasema ndio. Nikamwambia kama hivyo usije, sawa, kwa sababu sisi hatutaki kuzungumza na wewe direct bila kutumia agent wako, ni makosa kufanya vile, na yeye agent wako sisi hatutaki kuzungumza naye, kwa sababu huko nyuma tulishazungumza naye, tunaona bili zake sio nzuri, zinatupa hasara. Hatuna shida ya kuendelea na mazungumzo. Kwa hiyo endelea na shughuli zako. Basi akaishia. Sasa dakika 5 baadaye naona kwenye WhatsApp Kadito ananitumia, anasema bwana, naona kazi zako nazo nataka nitaonyesha. Mimi nikamuuliza pointi gani? Akasema simempigia simu mchezaji wangu. Nikamwambia amekueleza tumezungumza nini? Kwa sababu mimi sijamhitaji mchezaji wako kutaka kujiunga na Simba na nimemkatalia asije kuzungumza hapa hotelini.
Naam, Hans Poppe amesema kuwa sasa wapo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji wa timu hiyo ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na wataangalia baadhi ya wachezaji wa kusajili katika mashindano ya Super Cup yanayoendelea.